Kununua nje ya soko, yaani unamnunua na kumpeleka nje ya soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamnunua unampeleka nje ya soko. Kama ni samaki umeenda pale sokoni, unamnunua unampeleka nje ya nini? Ya soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi kile biashara za utumwa walikuwa wanawekwa huko kwenye masoko ya utumwa. Kwa hiyo jamaa anaenda amtikisa, kijana una nguvu? Huyu ana nguvu, basi anatoa pesa, anamnunua, anamtoa nje ya soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine walikuwa wanaenda kuwatumikisha mashambani. Wengine neema ya Mungu iko juu yake, unafika pale nyumbani kwake anakuambia nimekuachia hii nyumba na urithi huu wote Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mtumwa. To buy out of the market. Kwamba sasa tunaona ya kwamba unanunua, yani kwamba kitu kinanunuliwa halafu kinapelekwa nje ya soko. Sasa anatuambia nini mwalimu? Anasema kwamba Yesu anapomnunua mtu kutoka kwenye soko la dhambi, anamtoa nje ya dhambi kabisa na kummiliki yeye mbali na utumwa wa dhambi na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapomnunua mtu kutoka katika dhambi, anamtoa nje kabisa, anamtoa nje kabisa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamnunua halafu anamtoa nje, halafu na ule utumwa wa shetani unakoma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulizoea kukanyagwa kanyagwa, sasa baada ya kununuliwa na damu ya Yesu, na wewe sasa unaanza kuwakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Unaangusha ngome za adui kwa sababu umekwisha kununuliwa kwa damu ya thamani. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anapomnunua mtu, anamtoa katika utumwa wa dhambi na katika utumwa wa kumtumikia shetani. Hiyo ni exagolazo. Lakini ndipo neno nasema latro.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Naomba mnisikilize kidogo kama inawezekana. Hebu unajua hizi nafasi ni nadra, si ndio? Hebu tumpe mwalimu amalize kitabu, amalize somo. Amina. Kwa mwalimu, kama ingewezekana, niombe kwa wale watu wa muda wangepewa hata dakika 15 hivi, kitabu kiishe, ndio tunaelewa somo vizuri. Amen. Tumuongezee, si ndio? Anasema amen, nyosha mkono. Haya, mbarikiwe sana.
Samanini jamani kwa kwenda taratibu taratibu. Kuna neno pia linasema latro. Anasema kwamba latro is to lose, to set free by paying a price. To lose, latro, to set a free by paying a price. Kwa Kiswahili anatuambia nini? Latro ni neno la Kigiriki lenye maana hizo hapo juu. To lose ni kumfungua. To set free by paying a price ni kumweka huru mbali na utumwa kwa kumlipia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kumlipia gharama tu, gharama zote. Kwa hiyo kwamba to lose ni kumfungua mtu. Alikuwa katika vifungo anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini to set free by paying a price anatuambia kwamba ni kumweka huru mbali na utumwa ule ambao alikuwa anatumikishwa kwa kumlipia gharama zote. Redemption is by sacrifice and by power. Redemption is by sacrifice and by power. Kwamba redemption, ukombozi, kwamba ukombozi umefanywa kwa sadaka ya kifo cha Yesu msalabani na kwa gharama ya ufufuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwamba ukombozi umefanywa kwa sadaka ya kifo Yesu alipokufa msalabani, na maana kwamba ile ilikuwa ni nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye hii sadaka ndio ilikuja kuleta ukombozi. Kwa hiyo kukombolewa ni kununuliwa kwa damu ya Yesu toka utumwani mwa dhambi na ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kukombolewa ni kununuliwa Kwa damu ya Yesu toka utumwani mwa dhambi na Ibilisi Shetani. Petro mtume anawaambia kanisa kuwa hamjakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu ambavyo kizazi hiki kinawadanganya na matapeli wa kiroho, wale ambao Yesu alisema watakuja kwa jina langu na kuwadanganya wengi. Makanisani wanahubiriwa sadaka ya ukombozi wakati wana Mungu hawakombolewi tena kwa fedha na dhahabu, vitu vinavyoharibika, bali tumekombolewa pekee kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka kwamba ukombozi, yaani kwamba sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ni damu ya Yesu pekee ambayo imetununua sisi, ambayo imetukomboa sisi. Kipindi cha Petro waliinuka wahubiri wengi wa uongo wenye injili ya kukombolewa kwa fedha na dhahabu, na watu walikuwa tayari kuiacha imani ya kweli na kwenda kwenye injili ya ukombozi wa fedha.